Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Kwa sababu anatembea kwenye ile sheria sasa. Naomba uso wako usipokwenda pamoja nami usichukue kutoka, kwa sababu anajua ni sheria. Ukiwa na hiyo second grace lazima uchukuliwe. Sasa hii ilikuwa kama theory. Mwambie jirani yako ilikuwa ni theory. Mwambie hii ilikuwa ni theory. Mwambie bado practical.
Bado practical.
Mwambie bado practical.
Bado practical.
Wangapi wanataka kuona hiyo practical? Na wako tayari kuweka kwenye matendo, na wako tayari kuweka kwenye mazoezi ili wapate kukumbukwa, wapate kuona libubujiko, wapate kutembea katika uso wa Bwana. Wangapi wako tayari?
Amen.
Sababu ya tuone hii practical. Hapo alikuwa anaongea theory, ni kama vile wana plan. Mwambie jirani yako ni kama vile wana plan. Namna kukumbukwa, namna kupata furaha, namna kupata bubujiko, namna kutembea na uso wa Bwana. Kwanza inakuja kwenye practical yenyewe. Halo. Tusome hiyo 34. Kutoka 34. Hapa ndo tunapata sasa kuona zile njia. Kumbuka kule alisema nionyeshe njia.
Zako.
Alisema nionyeshe Sasa Bwana anakuja kwenye ile Kutoka 34.
Njia zako.
Ndipo sana anamuonyesha hizo njia. Halo. Halo. Sasa iko hivi, kama unataka kuomba uone bubujiko, inategemea je, una huu ufahamu? Je, una hii elimu? Wakati unapoomba Mungu anapotazama ndani yako, je, anaona hii elimu? Kumbuka unasikia maneno ya Mungu yanasema Bwana anapendezwa na kweli iliyo wapi?
Moyoni.
Sio mdomoni. Kwa wakati unapoomba, wakati unaposifu, wakati unapoimba, wakati unapotoa kigelegele, wakati unapotoa mbinja, Bwana anaangalia ndani yako. Je, una hii elimu? Ukikuta hamna, ananyamaza kimya. Si swala la mdomoni. Ndio maana kuna watu wengine wameenda masafa marefu kwa sababu tuna hii elimu ndani. Unashangaa akipiga mbinja watu wanamuona Mungu, akipiga gelegele watu wanamuona Mungu, akiimba watu wanamuona Mungu. Unashangaa mbona ongei? Bwana anaangalia ndani yake anakuta hii elimu afu anafanya. Halo. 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 Nzuri eh? Eh? Hey, boy. Unaweza kuuliza somewhere. Wakati siku fulani tumejifunza hivi vitu, tukanunua vyombo, tukazindua. Siku hiyo Mungu akasema kwamba atafanya huduma kwa njia ya vyombo. Vyombo tu vilikuwa vinapigwa. Hakuna mtu anaongea, hakuna mtu anaimba, shughuli yake huko. Watu wanapiga tu vyombo. Halo. Hii ndio ile Daudi alikuwa nayo. Anapiga tu ile zeze. Afu nini inatoka? Mapepo yanatoka. Kwa swala la kuongea, je, unayo hii elimu? Wangapi wanaitaka? Sasa kati ya kitu cha muhimu utaweka kwenye matendo. Na hii elimu huwa inatangazwa. Unatangaza, unaomba, unatangaza, unaomba, unatangaza, unaomba. Kwa hiyo kama unatafuta sehemu ambayo watu wakumbukwe, labda unajua sasa watoto wako wakumbukwe, kwa hiyo unawatangazia, unaombea, unawatangazia, unaombea. Kama ni kazi yako unaanza haikumbukwi, unaitangazia, unaiombea. Kama ni huduma unaitangazia, unaiombea, unaitangazia, unaiombea. Hivyo ndivyo kuna kukumbukwa na kunapokea bubujiko. Lazima mambo mengine yote yatakuwa ni mbwembwe tu. Utatoka utasema kweli nimemwona Mungu, lakini bado kibano ni pale pale. Mpaka unazeeka. Mwangalie jirani yako. Kazie macho. Hebu cheka kidogo, cheka hata ile kicheko cha kinafiki, sema mwangalie tena. Mwangalie. Afucheka kile kicheko cha kinafiki. Sasa anafika, Mungu anamfunulia. Mungu anamwekea Petro namna kumpa hiyo elimu, na namna kuitangaza, namna kuomba. Hivi tukumbuka vitaji mbwembwe. Havitaji mbwembwe. Kuna kaka mmoja nakumbuka, kuna familia ana elimu kubwa master. Kwa mtu eneo na babake kubwa, yuko karibu na barabarani. Barabara ile kabisa ya nani ya Bagamoyo Road. Kubwa, sio useme ni kubwa lakini imekaa pori.
Anasema kilima tu au kilima kilima, vitu vinamuingilia kwenye njia ya haja. Yoyote yule atagusa ile shamba akikanyaga tu kama analima au anafanya kazi, vitu vinamuingilia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo akaacha ile shamba pori. Akileta watumishi wakija hata wakidhaniwa hivyo hivyo. Nikamwambia naomba mimi nilime. Kweli halisi nilima kote na trekta, afu kupalilia kama napalilia na mke wangu. Hakuna kitu kilichotugusa. Na mahindi akatoka mengi sana mazuri sana ile njano. Afu yote nilitoa sadaka watu wajawazito na wazee. Eka 4. Baada ya hapo sasa analima. Halo, kitu gani wakati tunalima sikuwa tunatangaza tu hivi na mke wangu. Tunatangaza tu, tunatangaza tu, tunatangaza tu. Kutoka 34. Siogope, tunaenda taratibu. Mpaka tupate hizi siri. Tunatoa kitendawili kwa nini tunaomba toba? Tunafanya tunatengeneza, lakini bado bubujiko hatuoni, bado tukumbukwi. Tunataka tuegue hicho kitendawili. Halo. Wewe kila siku jamaa tunaomba toba. Eh? Kila ukisali unaanza na nini?
Toba.
Tukikutana tunaanza na nini?
Toba.
Kila mara kwa mara tunaungama, lakini unashangaa mbona ukumbukwi, mbona upate bubujiko? Inakuwaje kuwaje? Unajua hamna kitu kinauma kama hicho. Eh? Hamna kitu kama kile kitu kinauma kama, kwa sababu unasoma Biblia unasema hivi, basi tutubu afu turejee tupate bubujiko. Unashangaa mbona unatubu, unarejea lakini upate bubujiko. Alafu unarudi kumlaumu Mungu. Sema imekuwaje, mbona umesema kwamba nitapata bubujiko, mbona sipati? Wakati tayari nishatubu na kuungama tayari. Mungu anakuangalia anasema, wewe hujui neno langu, wewe hujui sheria yangu. Hebu soma Kutoka. Sasa hii ilikuwa ni theory, hapa ndo practical. Wanaenda kwenye mazoezi. Mungu anapeleka Musa kwenye mazoezi. Kumbuka Musa ndo wa kwanza kupewa hii elimu. Ni kama vile Mungu sana anamwambia ukitaka kuomba toba nianze tena kukumbuka kama mwanzoni. Ukitaka kuomba toba nianze kuachia bubujiko. Ukitaka kuomba toba nianze kuachia uso wangu. Huo unafanya hivi. Kinyume na hapo nitakusamehe, malaika ataenda na wewe, lakini sikukumbuki, bubujiko upati, uwepo wangu upati. Halo. Halo. Yako mengi ya kuwatangazia. Ningekuwa nayasema tu labda ni mzizi, ningekuwa kama vile nakusema madhabahuni alafu sina mbinu ya kukutoa hapo. Ningekuwa labda nakusengenya kupitia madhabahu. Halo. Halo. Wangapi wako tayari? Kutoka 34. Tuangalie mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema, Bwana akashuka ndani ya lile wingu,
Naam. Sasa sikia, wako mlimani. Kwa hiyo Bwana anashuka ndani ya wingu. Kumbuka Bwana anasema kwamba nionyeshe njia zako nipate kujua. Kwa hiyo Bwana anakuja kumuonyesha njia. Kwa hiyo Bwana anashuka ndani ya wingu.
akasimama pamoja naye huko akalitangaza jina la Bwana.
Akasimama pamoja naye huko akatangaza jina la Bwana. Kwa hiyo walikuwa wanakaa wanaangaliana yeye na Musa. Kwa hiyo Musa, Mungu anaanza kutangaza jina la Bwana. Afu Biblia ajabu isemi akatangaza jina lake. Akatangaza jina la Bwana. Sasa hiyo shule nyingine. Akatangaza jina la Bwana. Hii ni kanuni ya bubujiko, kanuni ya utukufu, kama ile ya malaika kwenye kitabu cha Isaya sura 6. Malaika walikuwa wanatazamana. Hizi ni kanuni za bubujiko, kanuni za utukufu. Ndio maana Musa alipochonga wale malaika walikuwa wanatazamana, afu kiti cha rehema kiko katikati. Hizo ni kanuni za utukufu. Kote hazijawahi kubadilika. Naam.
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma,
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana mwingi wa huruma. Kwa hiyo Bwana alipokuja anaanza kuonyesha njia kwamba njia yangu ni hii. Huwa anatangaza Bwana Bwana mwingi wa huruma.
mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli,
Mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli,
mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
mwenye kuonea huruma watu elfu elfu,
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi.
mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Alo, subiri kwanza. Mwenye kusamehe uovu, makosa na Mwenye kusamehe uovu, makosa na nini?
Dhambi Na dhambi.
Hapo pia kuna utofauti. Tufafanue kidogo. Anasema mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Kwenye Biblia za Kiingereza kwenye dhambi inataja kama ni uasi. Ina maana kuna dhambi uovu, kuna dhambi kosa na kuna dhambi nini? Uasi. Dhambi uasi ni kama hivi mtu anazini, mtu labda anasema uongo, hiyo ndio dhambi uasi. Dhambi uovu ni ile ya kuambukizwa, ambapo mtu anaweza kuambukizwa akiwa tumboni kwa mamake. Nasikia alifundishwa uongo tangu tumboni mwa mamake. Wengine wanafundishwa uzinzi tangu tumboni mwa mamao. Afu kuna dhambi makosa. Sasa ukisikia dhambi makosa ni ile ambayo unaweza ukafanya wewe ikawa kwako dhambi. Mimi kwangu naweza nikafanya kwangu ikawa sio dhambi. Halo. Wangapi tunaelewana? Hiyo ndio dhambi makosa. Na ndio maana si kila kitu cha kuiga. Mtu mwingine akifanya kwake inawezekana ikawa sio dhambi. Lakini wewe ukafanya kama nini? Halo. Halo. Inuka dada. Tutatoa mifano. Simama tu kwa ujasiri wote. Dada, tuna ndoa eh? Halo, usiogope. Tunataka tutoe hicho kitendawili, ujue hizi dhambi makosa. Si ana ndoa huyu?
Ndio.
Halo. Halo. Mimi si mtumishi wa Bwana. Unanipenda unachukia? Nikija kwako nikigonga mlango wa sebuleni unafungulia unifungulie. Ni dhambi sio dhambi? Huko watu haitikiaji. Ni dhambi au sio dhambi? Nikigonga chumbani mume wako akija hata sipogonga yote ni dhambi sio dhambi? Tumeelewana? Tumeelewana? Saa nyingine mtu anasema labda kwa sababu sio mume wake. Akaja fundi umeme, akatengeneza umeme sebuleni, akataka kutengeneza na ndani, akagonga chumbani ile ingie, ni dhambi sio dhambi? Na ndio maana kuna aina watu wanaweza kaambiwa na Bwana, wewe usipake makeup. Ukipaka kwako ni dhambi. Wengine wanapaka, wanasema wewe mbona upake, mbona wengine tunapaka? Unajua kusikia kitu kama hivyo? Mbona wengine wanavaa mawigi? Vaa uone na kiupako chote kinayeyuka. Wangapi tunaelewana? Na kiupako chote kinafanyaje? Kinayeyuka. Kwa hiyo kuna vitu vimewekwa kisheria. Sasa si hivyo tu. Sasa kuna namna fulani inawezekana ukawa unafika mahali hapa, Mungu akupi ruksa kwenda sehemu fulani. Vipo vitu kama hivyo. Lakini kwa wengine ni ruksa. Na ndio maana kila kitu ni kama makini. Usifanye kwa sababu watu wengine wanafanya. Usifanye kwa sababu Joakimu anafanya. Usifanye kwa sababu kiongozi fulani anafanya. Je, wewe Bwana amekuambia ufanye? Kwa wengi sana ukichunguza unashangaa una makosa kibao. Halo. Nakumbuka kipindi nimemaliza form 4, nasubiri matokeo kuja ifika kule jeshini kufanya huduma kwa upana sana. Kiasi kwamba watu walikuwa wanakusanyika mpaka 40, mpaka wanajeshi kule kule kwenye kota. Door to door, na watu kila siku jioni wanakusanyika, wanafanya kazi mpaka wanajeshi. Siku moja nakumbuka natoka hivi nyumbani, nikatoka kwenye muda kajioni, nikapigilia modo yangu. Halo, mwambie nikapigilia modo yangu. Sasa ni mbaya. Kila mmoja amepewa maelekezo yake. Mwambie jirani yako kila mmoja amepewa maelekezo yake. Nikapita kwenye ile eneo ambapo tunakutana. Nilipopiga hatua hivi, sikuweza kubandua mguu. Nikitoa autoki, toa autoki. Ukweli halisi machozi yalinitoka. Nikamwambia Mungu, naomba nisamehe, naomba unirehemu. Baada ya kufanya nikafanya miguu hivi nikaona imetoka. Nilipoenda huko nikakaa mpaka usiku, hata nikija hivyo hata usinione. Baada hapo ndo mwisho wa modo. Halo. Kila mmoja na namna yake. Mwambie jirani yako kila mmoja na namna yake.
Kila mmoja na.
Sasa hizi ni sheria ambayo watu wengi wao wanapotezaga ubujiko afu hawajui ni nini. Asema mbona kitu cha kawaida, mbona nimefanya, mbona na wengine wanafanya. Tena unaona mpaka hata mtumishi mkubwa mbona yeye amefanya, lakini mbona kwangu nimefanya na uwepo wa Mungu siusikii. Halo. Iko hiyo mpaka kwenye masuala ya huduma. Unaweza ukaja hapa ukawa unafanya huduma, haujaomba ruksa, unashangaa watu wanakupongeza. Hata mtumishi kiongozi akwambia hongera sana. Siku hiyo naona umejikurupukia, mbona mtu fulani anafanya huduma pasipo ruksa? Umekuja kufanya huduma unashangaa unafungiwa ti. Kwake sio dhambi, kwako ni dhambi. Wangapi tumeelewana? Zipo hivyo vitu. Vipo hivyo vitu. Endelea baba.
Inasema, Mungu wa mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe,
Sikia, ngoja tena pia tufafanue hapo. Unashangaa kwa nini Mungu anamhesabia? Mungu kawaida yake ukifanya kosa lazima kuhesabia kwamba una hatia. Kwa sababu ni Mungu wa haki. Halo. Halo. Kwa lugha nyepesi ni kwamba umefanya uzinzi, umesema uongo, anasema kwamba umefanya uzinzi na kuhukumu kwa dhambi ya uzinzi, lakini kwa sababu mimi nina neema ya wokovu naachilia kwamba nakuweka huru sasa hivi. Anazingatia haki yake. Halo. Wangapi tumeelewana? Ambao ndo serikali pia wao wanatumiaga kuachiaga watu wakiona kwamba watu wengi wamelalamika, wamelalamikia labda wameiba, kwa kitu wanachofanya wanawafunga, ingia tu jela, alafu nashangaa tu mwezi unapita unasikia ameachiwa huru kwa msamaha wa. Halo. Wangapi tumeelewana? Ndio kitu Mungu anachokifanya kwenye hilo neno. Endelea baba.
mwenye kupatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Hiyo ni kanuni. Anasema kwa sababu ya uovu wa babako na mamako na kupatiliza, lakini kwa sababu nimeachia neema yangu pale msalabani na kuweka huru. Hadi kitu kinafanyika ndani ya sekunde hiyo hiyo, sababu anazingatia haki yake. Naam.
Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu.
Sikia, baada ya Bwana kuja na kutangaza, katangaza alipotangaza, Musa akasujudu akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako. Aseme tena itapata neema, anasema ikiwa sasa nimepata neema mbele zako. Ina maana kilichompa neema ni haya matangazo. Wangapi tunaelewa? Kilichompa neema ni nini? Sikia, kinachokupa neema ya wokovu ni kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Kinachokupa ile second grace ya Yesu Kristo aliyoko ndani kujidhihirisha nje ni hayo matangazo. Hamjanielewa bado? Halo. Kinachokupa neema ya wokovu ni kwa njia ya kumkiri Yesu Kristo na kuamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha, anaingia ndani. Kwa hiyo ukitaka jidhihirishe nje, achie bubujiko, achie uso wake, lazima kutangaze. Ndio maana Bwana alipotangaza, ghafla Musa anasujudu. Akasema ikiwa sasa nimepata neema. Kumbuka kule mwanzo anasema kwamba ikiwa unajua jina langu na nimepata neema mbele zako. Ile ni nyingine. Sasa hii ya bubujiko, baada ya Bwana kutangaza ndipo anapata. Wangapi tunaelewa? Wangapi hawajanielewa kabisa? Hawajanielewa kabisa. Ambao hawajanielewa nyosha mkono. Na pia Mungu ni mwaminifu. Amina. Natoa kibali. Ukiweza kumshikilia Joakim, mshikilie muda wote akueleweshe hivi vitu. Amina. Amina. Kule mwanzoni Musa alikuwa na neema. Akasema ikiwa unajua jina langu na nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele. Kwa hiyo pale kwa hojiana kama sioni kuja kwenye practical sasa, kwenye matendo, Bwana anaingilia kati, kwa sababu Musa hajui, ndo anampa hiyo elimu. Kwa hiyo Mungu anatangaza badala ya Musa. Wakati akwisha kutangaza, Musa akasujudu akasema ikiwa nimepata, sio kama ikiwa nitapata, ikiwa nimepata. Halo. Wangapi tumeelewa? Tumeelewa na ndipo sasa kaomba hivyo vitu. Kwa uso wa Bwana ukaja baada ya nini? Hebu tangaza dakika mbili tatu, shika Biblia yako. Kaka Joakim njoo, tunatangaza.